Wote tunaipenda Mbeya City, wote tunajua umuhimu wa Mbeya City, wote tunajua namna gani Mbeya City ilivyokuwa alama ya Mbeya City Green City. Ni kitu ambacho kinatakiwa kulindwa kwa sababu ni alama ya jiji letu. Thamani ya Mbeya City kwa Mbeya ni kubwa sana na ni muhimu sana kiasi kwamba nilivyoona hii hali, na pia mimi niko mjini, nikipita mjini, wana Mbeya na mashabiki wa Mbeya wengi wananipata, "Mheshimiwa, tunafanya vibaya, tunafanyaje?" Tulikwenda Karubi hata juzi kwenye tamasha moja la mziki, kwa sehemu kubwa watu waliokuwa wananifuata badala ya kuongelea mziki ile tamasha walikuwa wanazungumzia swala la tunafanyaje kuhusu Mbeya City.
Kwa hiyo mheshimiwa mbunge mstaafu wa Mbeya mjini, ndugu yangu Sugu, mashabiki wa Mbeya City walikuwa wanahaha kwelikweli kwamba tunafanyaje, tia mkono hapa.
Kwa hiyo mimi binafsi yangu nikawaza ni yes.
Kwa hiyo ukaamua kutia kwelikweli.
Kiasi, sio kweli kweli, kiasi, nikaamua nihamasishe, nikiamini kwamba kwa nafasi yangu pia jiji la Mbeya, wadau wengine wakisikia mbalimbali nao watakuja na hamasa mbalimbali katika kuhakikisha kwamba timu inajiona kwamba iko pamoja na wana Mbeya.
Kwa hiyo kwa wale ambao hawajui wanataka kujua kupitia wewe sasa, unatia shingapi?
Kila goli la ushindi milioni 1. Kila goli la ushindi milioni 1. Maana yake nini? Maana yake ikiwa moja hela itatoka, lakini ikiwa 2-1 kuna hela itatoka.
Yaani wewe unanunua ushindi, kila ushindi wewe unanunua milioni 1,
Yeah, bila ushindi, sinunui magoli.
unanunua bao la ushindi.
Yes, kama nilivyojieleza kwenye report.
Na ni miongoni mwa watu ambao wamekaa Mbeya kwa muda mrefu toka ukiwa kiongozi, lakini kwenye maisha yako ya mziki ulikuwa bado na Mbeya City, lakini licha ya kutokuwa kiongozi kwenye masuala ya siasa, lakini umeona bado uendelee kuwasapoti wananchi wa jiji la Mbeya, hasa kwenye upande wa michezo, wale ambao wanahitaji kuiona timu yao ya Mbeya City inaendelea kusalia katika mkoa huu wa Mbeya. Hii inaweza ikawa endelevu ama ni kwa sababu umeona tu hali ya Mbeya City haipo sawa?
No, hapo Mbeya tunasema kwamba wamepora title, tumebaki na respect. Kwa hiyo hilo la michezo tu ndio unaliona, labda kwa sababu limebidi litangazwe kwa ajili ya kuhamasisha, lakini mengine yote ambayo nayafanya kwa wananchi sikuwahi kuacha jambo lolote. Mfano kushiriki kwenye masuala ya kijamii ya shida na raha, haya yote tumeendelea kuyafanya hapo Mbeya, na ndio maana unaona hatusahauliki, bado tupo na bado tuko sehemu ya Mbeya. Kwa hiyo hii hatufanyi kwa ajili ya siasa, hatufanyi kwa ajili ya nini, tunafanya kwa sababu ndio maisha yetu Mbeya, tunafanya kwa sababu ndio mambo tunayoyafanya kila siku.
Kwa hiyo wachezaji waendelee kutia kunyavu kwamba watie tu magoli, wewe pesa ipo ya kutosha.
Alhamdulillah, na tunaamini na wengine watajitokeza kwa sababu
Una neno gani labda kwa wachezaji wa Mbeya City na benchi la ufundi, uongozi kiujumla? Maanake wewe umeshajitolea kuweka fedha kwenye timu hiyo milioni 1 kwa goli la ushindi, sio dogo.
nachoambia Mbeya City kwamba tunawapenda, tunawategemea, na wachezaji wote wajue kwamba hawapo peke yao. Mbeya City, Green City yote iko nyuma yao, nikiwemo mimi, na kwa mechi zile ambazo nitaweza kuwa available this time, basi nitakuwepo uwanjani katika kuendelea kuhamasisha.
Mashabiki wa Prison wanakusikia, maanake nao na wewe ni mdau wa michezo. Mashabiki wa Prison wanakusikia, ndugu yangu Sugu, wanakusikia kweli kweli kwa sasa kwamba umewatenga, maanake nao hali sio nzuri.
Na Prison wanaenda vizuri. Hata juzi nilikuwa na baadhi ya wachezaji pale hotelini kwangu, wametoka kumpiga mtu tatu huko uwanjani na everybody was happy. Na yale yatakayotakiwa kufanyika kwa Prison wakati tutakapofika yatafanyika, yale yatakayo kufanyika kwa AF ikibidi yatafanyika, lakini kwa sasa tunashughulika na Mbeya City ya Green City kwa namna ambayo tunashughulika nayo.
Kwa hiyo kwa sasa unaweka jiji heshima, unalipa jiji heshima, lisishushe timu.
Tunajitahidi. Asante sana brother.